Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Mwana kondoo ameshinda, tumsifu Yesu Kristo. Karibu alfajiri ya leo kwenye kipindi chetu cha maombi na neno la siku. Na ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi nyingine tena ya alfajiri ya leo kujifunza na kuomba. Kumbuka nilisema hii ni wiki ya maombi na kujifunza. Na tunamshukuru Mungu tumeanza siku ya jana kujifunza, na leo tena Mungu ametupa neema ya kujifunza. Kwa hiyo hakikisha una share hiyo linki, hakikisha una share linki kwenye magrupu mbalimbali, hakikisha unaweka status hiyo linki, hakikisha unawakaribisha na wengine kujifunza. Hiyo ni sadaka yako kwa Bwana. Hakikisha unawakaribisha na wengine watumie hiyo linki, share kwenye magrupu mbalimbali, watumie hiyo linki, weka kwenye status yako. Ni sadaka yako kwa Bwana alfajiri ya leo. Usitamani tu peke yako uanze na Mungu. Hakikisha unao watu ambao unawaamsha na kutamani waanze Na tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa aliyoiachilia ya kujifunza namna ya kushinda vita ya njiani, namna ya kushinda vita ya njiani. Na kama tunajifunza namna ya kushinda vita, manake hii ni wiki ya ushindi. Hii ni wiki ya ushindi. Na naomba tuombe kabla hatujaendelea. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa neema, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, Mungu wa rehema nyingi na huruma nyingi na upendo mwingi kwetu. Asante kwa ajili ya alfajiri nyingine tena ambayo umetuamsha tukiwa wazima, tukiwa na nguvu, tukiwa na afya. Asante kwa kuwa fadhili zako ni mpya kila alfajiri, e Bwana, tunapoamka. Nasi e Bwana tumetamani kwenye mioyo yetu alfajiri ya leo kuanzia kwenye madhabahu yako. Tumeamua alfajiri ya leo kuja kuitengeneza siku kwenye madhabahu yako. E Bwana, tunakushukuru na kukutukuza na kukubariki wewe peke yako. Bwana Yesu, tunakushangilia na kukuinulia sifa za mioyo yetu. Unastahili peke yako, mfalme wa wafalme. Alfajiri ya leo tunaungana na maserafi na makerubi na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wa zamu ya asubuhi. Tunainama na kuinuka mbele zako tukisema umestahili Yesu, umestahili, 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 umestahili e Bwana. Katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, anza pamoja nasi kwenye hii madhabahu. Tunaomba na Roho Mtakatifu wako e Bwana atusaidie tukuelewe zaidi ya mipaka ya akili zetu, atusaidie tukuelewe zaidi ya mipaka ya fahamu zetu. Fungua fahamu zetu tupate kuelewa na maandiko. Tunaomba e Bwana kibali chako na nguvu zako alfajiri ya leo. Tuhudumie e Bwana, wahudumie na watoto wako ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Yesu, kutana nao, kutana na haja za mioyo yao. Katika kushinda e Bwana ukawashindie, katika kupigana e Bwana ukawapiganie, katika kujitetea e Bwana ukawatetee vita zao. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaibariki siku yetu ya leo, tunaifungua siku yetu ya leo. Malango ya siku ya leo yakawe wazi e Bwana, ikawe ni siku uliyoifanya we kwa ajili ya maisha yetu, tukaifurahie na kuishangilia e Bwana. Ikawe ni siku ya kuinuliwa kwetu, ikawe ni siku ya furaha na amani, ikawe ni siku yenye nguvu na neema na kibali. Ni katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu, ratiba yote ya siku ya leo itakayoendelea kwenye hii madhabahu tunaiweka mikononi mwako. Mungu, tunakuinua peke yako na kukushangilia, maana unastahili. Pokea sifa za mioyo yetu e Bwana. Ni katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu tukiomba na kuamini neno lako hili e Bwana, asubuhi ya leo liwe ushuhuda wa mtu mmoja kwenye hii madhabahu. Neno lako hili e Bwana asubuhi ya leo liwe nguvu ya mtu mmoja ambaye ni dhaifu. Neno lako hili e Bwana liwe uponyaji kwa mtu mmoja ambaye e Bwana anaumwa, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa uko tayari kutuhudumia, tukiomba na kuamini na kushukuru. Amen, amen, amen. Ninapenda pia kukukumbusha na kukualika kwamba tuko msimu wa 4 wa kambi ya kiroho ya maombi kule Vikindu, kuanzia tarehe 30 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9. Karibu ujiandikishe, karibu ujisajili, malango bado yako wazi. Kumbuka hiyo ni kambi ambayo inakuwa ni ya wewe na Mungu, ya wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Kwa hiyo njoo mtafute Mungu, siku mbili sio nyingi. Njoo uongee na Mungu, njoo utulie uweponi mwa Bwana. Lakini pia tuna tisheti, tuna maplova, tuna kofia. Karibuni sana, karibuni sana. Hakikisha unajisajili kabla ya muda, hakikisha unajisajili kabla ya muda haujafika. Na tunamshukuru Mungu aliyetupa neema. Tulianza kujifunza somo linalosema namna ya kushinda vita ya njiani, namna ya kushinda vita ya njiani. Na kitabu chetu tulichokuwa tunasimamia ni kitabu cha Ezra, Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 na 22. Nitarudia kusoma. Neno la Mungu linasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Mstari wa 22 inasema, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema kwa mfalme tukinena, mkono wa Bwana u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Na nikakwambia jana kwamba tunajifunza namna ya kushinda vita ya njiani. Kwa nini? Nikakwambia kwa sababu tukisoma hili neno la Ezra 8:22 tunaona Ezra alivyokuwa anasema kwamba anaona haya kumwomba mfalme kikosi, kwa sababu alishakuwa amemwambia mfalme Artashasta kwamba wana Mungu anayeweza kuwapigania, wana Mungu anayeweza kuwatetea, wana Mungu anayeweza kuwafikisha salama. Kwa hiyo alikuwa anaona haya kumwomba mfalme vikosi, lakini alikuwa anataka vikosi vya kazi gani? Alikuwa anataka vikosi kwa sababu alijua njiani kuna maadui. Na nikasema tunaomba namna ya kushinda vita kwa sababu kuna maadui wa njiani. Kuna maadui wa njiani. Na nikakwambia kazi ya maadui wa njiani inaweza ni kuwa ni kusababisha mambo yanayohusu maisha yako, moja, yacheleweshwe. Kazi ya maadui wa njiani ni kusababisha mambo yanayohusu maisha yako, moja, yacheleweshwe; mbili, yawe pale pale, yasipige hatua wala yasisogee. Unajikuta mtu unafanya biashara toka umeanza mwezi wa kwanza na huu wa saba, faida ni ile ile, haijawahi kuongezeka. Kila unachokifanya kiko pale pale. Na jambo la tatu au kazi ya tatu ya maadui wa njiani, nilikwambia kazi yao ni kusababisha au kuhakikisha wakishindwa kuchelewesha mambo yanayohusu maisha yetu, wakishindwa kuyaacha yawe pale pale, wanaweza kuyaua kabisa. Mambo yanayohusu maisha yetu yanaweza kufa kabisa kwa sababu ya vita ya njiani, kwa sababu ya vita ya njiani. Na nikakwambia ukisoma hii Ezra hii 21 unaona kwamba walifunga wakaomba, wakajinyenyekeza kwa Mungu wakaomba. Na ni kanuni ya watu wengi, pale tunapotaka jambo kwa Bwana tunafunga, tunaomba, tunajitoa kwa mzigo, lakini tunasahau katika yale Mungu aliyotupa, katika yale Mungu aliyotupa. Adui anaweza akashindwa hiyo vita njiani kwa sababu ya nguvu kubwa ulioiwekeza njiani, ulioiwekeza mwanzoni. Adui anaweza akashindwa vita mwanzoni kwa sababu ya nguvu kubwa ulioitumia mwanzoni unapoanza jambo lako. Lakini utakapofika mbele ukajisahau, anainua vita njiani. Na kumbuka nimekuambia kazi ya adui wa njiani ni kusababisha mambo yanayohusu maisha yako, moja, kucheleweshwa au kuwa pale pale au kufa kabisa. Kwa hiyo wengi huwa tunawekeza nguvu mwanzoni. Tunapoanza biashara tunaweza tukafunga, tukaomba, tukaitolea na sadaka, tukaomba na upako wa Alfa. Mungu, tunaomba nguvu yako katika hili jambo. Na jambo hilo litakapopata nguvu ya kuanza, tutakapofika mbele na kuona matokeo kidogo, tunajisahau. Na nikakwambia neno la Mungu linasema wanaposema kuna amani na salama, manake wakati ambapo moyo umetulia, Wakati ambapo furaha ni kubwa kuliko shukrani, wakati ambapo unatamani kushuhudia kwa kila unayemuona mbele yako kwamba ninamshukuru Mungu, hii ndoa yangu kwa kweli, kwa kweli ina amani. Hii ndoa ya mume wangu kwa kweli ananipenda, mke wangu kwa kweli ananipenda na kunitii. Wakati msemapo kuna amani na salama, ndipo adui anaenda kukaa mbele. Na nikakwambia neno hili limekuja kujibu swali lako. Kuna watu wengi wenye swali hili kwenye vichwa vyao kwamba mbona mwanzo haikuwa hivi. Inawezekana una mtu ambaye umeambatana naye unasema mbona mwanzoni hakuwa hivi, amekuja kubadilika tu hapa hapa juzi. Tulianza vizuri kabisa, tulikuwa na amani kabisa, tulikuwa na furaha kabisa. Nini kimetokea? Ni vita ya njiani, ni vita ya njiani. Kwa hiyo ile nguvu kubwa unayowekeza wakati unahitaji jambo, unatakiwa kuwekeza zaidi ya nguvu ile, mara mbili ya nguvu ile wakati unapoendelea kufanya jambo. Ile nguvu unayoanza nayo wakati unaomba Mungu akupe uzao na Mungu akakupa uzao, unatakiwa kuwekeza mara mbili nguvu hiyo hiyo wakati wa kulea hizo baraka za uzao Mungu alizokupa. Wakati umefunga na kuomba, Mungu ninaomba hatua nyingine ya utumishi ulioweka ndani yangu. Mungu anapokupa hatua moja au ile nguvu uliyoitumia kufunga na kuomba na kujinyima kufanya mambo mengine, ili mradi tu Mungu akupe hatua. Unapopewa hatua, unahitaji nguvu mara mbili kuitunza hatua Mungu aliyokupa. Na wakati umepata, sio wakati wa kurelax. Wakati wa kupata sio wakati wa kuacha kuomba. Wakati wa kupata sio wakati wa kumsahau Mungu. Wakati wa kupata sio wakati wa kuacha kumtolea Mungu kwa sababu tu nilikuwa natoa kwa sababu nilikuwa nahitaji. Sasa nimepata, haina haja ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakuonyesha mistari kadhaa ambayo ilikuwa inatuonyesha vita ya njiani. Nikakuonyesha habari ya Petro ambaye alipomuona Yesu akitembea juu ya maji akasema, kama ni wewe mwana wa Mungu niruhusu na mimi nije nikitembea. Na Yesu akampa kibali cha kutembea. Wakati ameanza kutembea, Biblia inasema alipoanza kutembea, manake alianza kupiga hatua. Alipokuwa tu ameanza kupiga hatua, ghafla upepo ukavuma. Petro akaogopa, na baada ya hofu kuingia ndipo alipoanza kuzama. Inawezekana na wewe kwenye maisha yako kuna mambo uliyataka na ukayaanza, lakini vita, upepo ya njiani imekuletea hofu kiasi kwamba huwezi tena kuendelea na hayo mambo. Ni maombi yangu kwa Bwana, wiki hii ikawe ni wiki yako ya kushinda yale ambayo umejitahidi kwa muda mrefu na hayajawezekana. Inawezekana kulikuwa na vita usioijua mbele yako. Wewe huwa unasema tu, kila ninapojaribu kufanya jambo fulani kuna kitu fulani kinainuka mbele yangu na hujui kwa nini kinainuka. Umekuwa mtu tu wa kulia na umeshakata tamaa. Yuko Mungu ambaye ni jemedali wa vita. Alfajiri ya leo anataka kukusaidia na kukupeleka hatua nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tukaona pia hivyo hivyo kwa habari ya Yesu, na tukaona hivyo hivyo pia kwa habari ya Farao kwenye Kutoka 8:28, akiwa anawapa ruhusa wana wa Israeli, akamwambia nawapa ruhusa nendeni, lakini hamtakwenda mbali sana. Na tunaona kile Farao alichosema. Baadaye alianza kuwafuatilia wakiwa njiani, na wakafika mahali ambako mbele hawaoni njia, nyuma wanaona maadui. Ni vita ya njiani, walikuwa hawajafika wanakoenda. Kwa hiyo amini kwamba Mungu yupo kukusaidia. Na nikakwambia tutaangalia aina ya kwanza ya vita ambayo unaweza kukutana nayo Kwenye safari yoyote inayohusu maisha yako. Aina ya kwanza ya vita unayoweza kukutana nayo, aina ya kwanza ya vita, andika, ni vita ya habari za njiani. Vita ya habari za njiani. Vita ya habari za njiani. Naomba ufungue pamoja na mimi Wafalme wa Kwanza mlango wa 13, vita ya habari za njiani. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13, tutaanzia ule mstari wa 7. Ni mistari mingi kidogo, tutasoma kwa utulivu ili tupate kile ambacho Mungu amekusudia tupate alfajiri ya leo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7. Tunazungumzia vita ya habari za njiani. Kuna vita ya habari za njiani. Wafalme wa Kwanza mlango wa 13 mstari wa 7, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana. Kama ni Biblia yako unaweza ukapigia mstari neno lile kwamba ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana, ndivyo alivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Mstari wa 10 anasema, basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Mstari wa 11, basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme. Hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanao walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Mstari wa 13, akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. Mstari wa 14, akamfuata mtu wa Mungu akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani mwako, ale chakula anywe na maji. Lakini alisema uongo, lakini alisema uongo. Mstari wa 19, basi yule akarudi pamoja naye akala chakula akanywa na maji nyumbani mwake. Hata ikawa alipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Mstari wa 21, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akisema, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile niliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita ya habari za njiani. Kuna habari gani umeipata ukiwa kwenye safari yako ya wokovu, na hiyo habari imesababisha uikane imani? Kuna habari gani umesikia kwenye safari yako ya utumishi ulio nao, na hiyo habari imesababisha mauti kwenye huduma yako? Nilipokuwa na tafakari habari ya maneno, habari ya vita ya njiani, Nikajifunza kitu hapa. Kuna watu wengi tumekutana na hii vita ya habari za njiani na imesababisha yale mambo matatu: moja, kucheleweshwa; mbili, mambo yetu yako pale pale; na tatu, mambo yetu mengine yamekufa kabisa kwa sababu ya vita ya habari za njiani. Hii ni habari ya huyu mtu wa Mungu ambaye Mungu alimtuma kwenda Betheli. Na ukisoma kule mistari ya mwanzoni unaona namna ambavyo aliitenda kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa. Na ukija huu mstari wa 7 unaona namna ambavyo baada ya kuitenda kazi ya Bwana wakatamani kumtendea ukarimu wa kwamba ale chakula anywe na maji, alikataa kabisa kwamba Mungu amenionya nisirudi kwa njia hii wala kula wala kunywa. Na baadaye akaendelea na safari yake. Na Biblia imetuweka wazi kwamba alikuwepo nabii mzee ambaye alipata habari kupitia kwa watoto wake kwamba kuna mtu wa Mungu amekuja ametenda mambo makubwa na ya ajabu hapa. Akawauliza ameelekea kwa njia gani? Biblia inasema alipoelekezwa akatandika punda akamfuata. Ukisoma hapa unaona huyu mtu wa Mungu alikuwa ameketi chini ya mwaloni. Inawezekana alikuwa amechoka, inawezekana ilikuwa ni njaa kwa sababu utumishi wake ulikuwa umeisha na alikuwa anatembea anarudi kwa njia ambayo Mungu alimuelekeza anatakiwa kurudi kwa njia hiyo. Kwa hiyo inawezekana alikuwa kweli amechoka na ana njaa. Lakini Biblia inasema huyu nabii mzee alipomkuta akamwambia mara ya kwanza kwamba natamani urudi nyumbani kwangu ukale ukanywe. Huyu mtu wa Mungu akakataa. Lakini mara ya pili akamwambia kwamba ni malaika amenitokea na kunipa maagizo kwamba unatakiwa urudi nyumbani kwangu ukale na ukanywe. Lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe kwenye hii mistari yote, mtumishi wa Mungu alikataa kwenda, akasema nimeagizwa kwa neno la Bwana. Halafu na nabii mzee alipomfuata yule mtu wa Mungu akamwambia, alisema uongo lakini akasema ni kwa neno la Bwana. Kati ya jambo muhimu unatakiwa kulijua, kati ya jambo muhimu unatakiwa kulifahamu, ni muhimu kumwombea mtu ambaye Mungu anamtumia yeye kusema na wewe. Ni muhimu kumwombea mtu ambaye Mungu anamtumia yeye kukuvusha kwenye mambo mbalimbali yanayohusu maisha yako. Inawezekana na wewe ulishakutana na manabii wazee ambao wanakuambia ni Bwana amenituma kwako, na anajua kabisa namna unavyomwamini Mungu na kumtegemea. Anajua akija na matunguli na vitu gani na vitu gani utakataa. Kwa hiyo analitumia hilo hilo jina la Bwana, anamtumia huyo huyo unayemuita we Mungu, ili mradi tu akupotoshe, ili mradi tu akukwamishe, ili mradi tu asababishe hatua zako zishindwe kusogea. Kumbuka nazungumzia vita ya habari za njiani. Kuna watu walianza wokovu wakiwa na imani na Mungu. Kuna watu walianza safari ya wokovu wakiwa wanamtegemea Mungu na kumtumainia. Lakini walipofika njiani, baada ya kukutana na changamoto na mazuio mbalimbali ya maisha yao, wakajikuta wanakutana na manabii wazee. Mara nyingine wanakutana na watu ambao wanawashauri vitu mbalimbali, wanawapa ushauri. Unajua ungekuja huku, unajua ungefanya hivi, ungebeba sadaka yako, ningekupeleka kwa mtu fulani, anaweza kukuombea, anaweza kukutibu, anaweza kukufanyia kitu fulani. Unajikuta umepoteza kabisa direction, unajikuta umepoteza kabisa mwelekeo. Inawezekana ulikuwa unaanza biashara yako, ukakutana na vita ya habari za njiani. Kuna mtu akakwambia huku kuna mkopo wa bei nafuu. Sio kwamba biashara ilikuwa haiendi, ilikuwa inaenda na unapata matokeo. Ila ukakutana na mtu akakwambia huku kuna mkopo wa bei nafuu, yaani hichi unachopata utapata mara tatu, utapata mara nne. Vita ya habari za njiani, unaamini maneno yake na unaenda kuyatendea kazi. Unaamini na unaenda kuchukua mkopo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu nabii mzee akamdanganya huyu mtu wa Mungu kwamba kwa neno la Bwana nimetumwa kukwambia ugeuze urudi ukale na ukanywe. Lakini pia huyu mtu wa Mungu alikuwa ameonywa hatakiwi kula wala kunywa, lakini ilikuwa ni vita yake ya habari za njiani. Alipozipokea hizi habari za huyu nabii mzee akarudi, na kwa sababu tu nabii mzee alijitambulisha kwamba na mimi ni nabii kama wewe, kwa hiyo akarudi. Aliporudi, Biblia inasema Mungu akakasirika. Kumbuka kule mwanzoni amefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa. Amefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa. Na kule mwanzoni alikutana na mtu, mstari wa 7, aliyemshawishi kwamba rudi ukale ukanywe, alikataa. Nini kimetokea katikati ya safari yake ya kurudi? Nini kimetokea mbele ya safari yake ya kurudi kwenye ile njia Mungu aliyokuwa amemwelekeza? Ilikuwa ni vita ya habari za njiani, na ilikuwa ni vita ya neno la Bwana visa neno la Bwana. Yeye alifanya maagizo kwa neno la Bwana, na huyu nabii mzee alimwambia na mimi nimeambiwa kwa neno la Bwana. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yetu havijaenda, havijapiga hatua, vimekufa. Ni kwa sababu ya vita ya habari za njiani. Unaanza mahusiano vizuri kabisa, vizuri kabisa. Unatoa na sadaka, unajiombea. Mungu, ninaombea hii safari. Mungu, ninatamani tufike kule ulikokusudia. Vita ya habari za njiani. Unaanza kusikia, oh, huyo mtu hafai, ameshapita na wengi, na wewe sijui utakuwa ni wangapi. Vita ya habari za njiani. Unajikuta unakata tamaa na unaishia hapo. Na kuna mambo mengi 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 yameishia njiani kwa sababu ya maneno ya kuambiwa njiani. Maneno ya kuambiwa njiani. Umeolewa tu juzi, ni juzi tu, ni juzi tu. Leo unakutana na mtu anakuambia kwanza siku hizi kuna ndoa. Siku hizi kuna wanaume, ishi naye kwa akili, ishi naye hivi, ishi naye hivi. Kwa unajikuta unapoteza uaminifu kwenye ndoa yako, unapoteza kuaminiwa na mme wako na mke wako kwa sababu ya yale unayoambiwa, yale unayoambiwa njiani, yale unayoambiwa na wanaokuzunguka, yale unayoaminishwa. Na nilishawahi kusema hichi, maneno yana nguvu kuliko tunavyofikiri. Neno lina nguvu kuliko tunavyowaza. Wakati mwingine unasema amesema tu, amesema tu, lakini ngoja nikwambie neno hili. Ndani ya kila sauti unayoisikia kuna neno, na ndani ya kila neno kuna roho, na ndani ya kila roho kuna nguvu ya kufanyika jambo. Ndani ya kila sauti ambayo unaisikia kuna neno, na ndani ya kila neno kuna roho, na ndani ya kila roho kuna nguvu ya kufanyika jambo. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:3, huwa nalipenda sana ile neno, nasema na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Manake yote yalifanyika kwa neno la Bwana. Lakini pia aliyekuwa anazungumziwa pale ni Mungu mwenyewe. Ninachotaka nikuonyeshe ni hichi. Mtu anaweza akaongea alafu usimsikie, ukamwambia naomba uongeze sauti. Lengo sio sauti unaotaka kuisikia. Lengo ni kutaka kusikia neno ndani ya sauti uliyoisikia. Kwa hiyo ndani ya kila sauti kuna neno, na ndio maana usiposikia unamwambia ongeza sauti. Nimesema lengo sio kusikia sauti, lengo ni kusikia neno ndani ya sauti. Lakini kila neno unalotamkiwa, kila neno unalolisikia limebeba roho. Limebeba roho. Wewe ni shahidi kabisa. Unaweza ukawa unamwamini mtu fulani, lakini ikatokea mtu anakuja kukuambia habari mbaya kuhusu huyo mtu. Sio umemshuhudia, sio umemuona, sio una uhakika, ila tu umeambiwa kwamba mtu huyu yuko 1 2 3 4 5 6 7. Baada tu ya kusikia ubaya wa yule mtu, moja kwa moja unasikia kumchukia ndani yako. Manake neno lilibeba roho ya chuki. Neno lilibeba roho ya chuki.
Na kuna watu wengi wanatuchukia, sio kwamba tuliwatendea mabaya na sio kwamba sisi ni wabaya kwao, lakini wamesikia mabaya kwa wengine yanayotuhusu. Utasikia mtu anasema nilikuwa nampenda, sasa simpendi tena. Sio kwamba umemkosea, ila amesikia habari mbaya. Ninachotaka nikuoneshe ni kwamba ndani ya kila neno kuna roho. Na kama unataka kulihakikisha hili, angalia namna ambavyo huwa unaletewa habari fulani, aidha mbaya au nzuri. Unaweza ukawa umjui mtu, lakini ukasikia tu yule mtu ana roho nzuri, ukasema hey, jamani, kama ana roho nzuri basi nampenda. Hakuna uzuri aliyokutendea, ila umesikia habari zake kwamba ana roho nzuri. Kwa hiyo nimesema ndani ya kila sauti kuna neno, na ndani ya kila neno kuna roho, na ndani ya kila roho kuna nguvu ya kufanyika. Ile nguvu ya kufanyika ndiyo matokeo ya kile ulichokisikia. Kama umesikia neno la chuki na ukabeba chuki, matokeo ya chuki ndiyo nguvu ya kufanyika kwenyewe. Kwa hiyo neno lolote unalolipokea njiani, unapodhamiria kufanya jambo, unapodhamiria kufungua biashara, kuwa makini na habari za njiani. Kuna mtu atakwambia hii biashara haitoki, hii biashara. Kuna wale wanaokuambia kweli kwa mazuri, lakini kuna wale wanaokuambia kwa chuki, kwa lengo la kwamba hataki upige hatua, hataki ufanikiwe, hataki uongezeke, hataki kukuona umefanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo anakwambia hiyo biashara huwezi kufanikiwa, tuliwaona wenzio kama wewe, kamuulize na fulani, anakutafutia na mashahidi walioshindwa. Kamuulize na fulani na yule fulani, ilikuwa ni biashara hiyo hiyo. Unajikuta umekata tamaa, lakini ulisikia msukumo ndani wa kufanya hilo jambo. Aidha ndani yako unasikia kuhubiri, unasikia kuwa mwombaji, unasikia kufundisha kitu fulani, unasikia kuwa mtu wa aina fulani, lakini watu wanakwambia watu hawaanzagi hivi hivi. Yaani kwanza tukisema hapa tukutajie watumishi wakubwa tunaowafahamu waliobeba vitu vikubwa, na wewe unataka kuhubiri? Hapana, tafuta kitu kingine cha kufanya. Wakati mwingine tu ni uoga wako mwenyewe binafsi. Ukiwa peke yako nyumbani unahubiri, unajifungia chumbani, unahubiri, unahubiria mito, unahubiria mpaka viatu. Lakini ikitokea labda fellowship wamesema jamani tumpe mtu fulani nafasi ya kuhubiri, unasema mimi siwezi. Ni habari za njiani. Wakati mwingine mtu anakuambia unachotaka kufanya sio rahisi, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kufanyaje. Sasa ninachotaka nikuonyeshe hapa kwamba kuna habari za kuambiwa na watu, lakini kuna neno la Bwana. Kuna habari za kuambiwa na watu, lakini kuna neno la Bwana. Yule mtu wa Mungu alikuwa na mambo mawili. Alikuwa na neno la Bwana aliloambiwa ambalo alilizungumza kwenye mstari wa 7. Hebu turudie hapo. Turudie hapo. Turudie hapo mstari wa 7 ni kuonyeshe jambo hapo. Inasema, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani mwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma hii mistari ya kuendelea huku chini kuanzia mstari wa 18, unaona namna ambavyo yule nabii mzee alienda kwa neno lake na akasababisha huyu mtu wa Mungu kupoteza vyote alivyonavyo. Hata utumishi wake haukuhesabiwa kuwa na thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna neno la Bwana na maneno ya kuambiwa. Mambo yako unayaendesha kwa neno la Bwana au kwa habari za njiani. Ndoa yako unaiendesha kwa neno la Bwana au kwa habari za njiani. Biashara yako unaiendesha kwa neno la Bwana. Watu wanapokuambia kwamba hauwezi kupata faida na neno la Bwana linasema Mungu ndiye anayekufundisha upate faida. Unachagua, unaenda kwa neno la Bwana au unaenda kwa habari za njiani. Watu wanapokuambia huo ugonjwa hauwezi kupona, tumewaona kama wewe waliumwa na wakafa, korobo sakaraboshete. Lakini neno la Bwana linasema akuponya magonjwa yako yote. Unaenda kwa neno la Bwana, unaenda kwa neno la kuambiwa. Watu wanaposema kwamba huwezi kuolewa, umri umeenda, neno la Bwana linasemaje? Mtu atamwacha baba yake na mama yake. Kama Mungu ameliandika, hilo ni la kwako na litatimia na litatokea. Uchaguzi ni wako, kwenda na neno la Bwana au kwenda na habari za njiani. Tunamuona huyu mtu wa Mungu, utumishi wake haukuhesabiwa wa maana kwa sababu alichagua kwenda na habari za kuambiwa. Alijitahidi kukataa mara ya kwanza, akajitahidi kukataa na mara ya pili, mara ya tatu akashindwa kukataa. Ni kwa sababu mtu aliyemjia alimwambia nimekujia kwa neno la Bwana. Sikiliza nikuambie jambo hili moja na muhimu na kubwa ambalo linakufaa alfajiri ya leo. Ni kwamba tafuta neno la Bwana kwenye kila jambo unalolifanya, maana ndani yake ndimo yalimo maisha yetu, ndani yake ndimo tunamoishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Tafuta neno la Bwana kwenye kila unachokifanya. Biblia inasema kwamba kwenye Yohana 1:3 vyote vilifanyika kwa huyo. Kila unachotaka kukifanya kinaweza kufanyika kwa neno la Bwana, kinaweza kuumbwa kwa neno la Bwana, kinaweza kutengenezeka kwa neno la Bwana, kinaweza kufanyika upya kwa neno la Bwana. Kwa katikati ya safari ya maisha yako, katikati ya huduma yako, unapoendelea na utumishi ulio nao, utasikia mengi, utaambiwa vingi, utatolewa mpaka na ushuhuda. Ukishasikia, rudi msalabani, mwambie Yesu, wewe unasemaje? Ni kweli hao wanasema, lakini wewe unasemaje? Ninaipenda habari moja kwenye Biblia, habari ya kina Yoshua na Kalebu. Wakati watu 10 wote wana hofu na woga, wao wawili walisema, maadamu Bwana alituambia kwetu ni Kanaani, tunaweza kwenda. Kama Mungu aliiandaa Kanaani, atatupigania na hao Waanaki na wote tutakaowaona. Kwa hiyo wakaamua na kuadhimia kwamba tunaweza kuipandia hiyo Kanaani bila shaka, hata kama tutakutana na majitu, tunatakiwa kuliangalia neno la Bwana. Bwana alisemaje? Alisema anatupeleka Kanaani. Oho, kwa nini tuishie njiani kwa sababu ya maneno ya watu 10? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka utafakari jambo hili. Kuna mambo mangapi kwenye maisha yako yamekwama? Una rafiki yako ambao alikushauri jambo baya, alikuja mara ya kwanza ukamwambia mimi nimeokoka na mpenda Yesu, ni kweli hili jambo linaniumiza, lakini siwezi kumwacha Yesu wangu nikarudi kwa waganga. Akakujia na mara ya pili, ukasema ni kweli, ni kweli hili jambo limekuwa zito, lakini siwezi kumwacha Yesu ninayemtegemea, nikaenda kwa waganga. Alivyokuja mara ya tatu akasema hata Mungu anasema tujisaidie na yeye atatusaidia. Ukasema ni kweli, ukachukua hatua ya kurudi Misri. Asubuhi ya leo uko msaada wa Bwana kwenye hii madhabahu. Alfajiri ya leo kuna msaada wa Bwana kwenye hii madhabahu. Yako mambo mengi yameharibika kwenye maisha yetu kwa sababu ya maneno ya kuambiwa, kwa sababu ya habari za njiani. Tulianza tu vizuri na Mungu. Mungu anauliza, ni nani kawaroga wa Galatia? Ni nani kawaroga? Ni nani kawakwamisha njiani? Ni nani kaigeuza imani yenu? Ni nani kawaambia njia mnayoiendea sio sahihi? Ni nani kawaroga? Kwa hiyo ninatamani tukaombe hapa kwa dakika chache. Shika na sadaka yako kwa ajili ya maombi haya. Shika na sadaka yako kwa ajili ya maombi haya. Shika na sadaka yako kwa maombi haya. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kwa namba zinazopita hapo kwenye skrini yako. Unaweza kutuma sadaka zako Kwa namba zinazopita kwenye skrini hapo yako, shika na sadaka yako. Ninasikia kuomba ndani yangu. Ninamuona mtu ambaye analia machozi, analia machozi, analia machozi, analia machozi. Anasema kama nisingewasikiliza wale, kuna mahali ningekuwepo. Kama nisingemsikiliza yule rafiki aliyenidanganya na kunilaghai, nisingekuwa hivi nilivyo, nisingekuwa hivi nilivyo. Liko neno la Bwana linaloweza kukufinyanga tena asubuhi ya leo. Liko neno la Bwana tunaloweza kuliamini. Liko neno la Bwana linaloweza kuumba tena yale yaliyoharibika. Liko neno la Bwana linaloweza kufanya tena, kufanya tena. Nasikia ndani yangu neno linaweza kufanya tena, kufanya tena, kukupa nafasi tena. Inawezekana ulipoteza nafasi ya kazi ni kwa sababu ya habari za kuambiwa. Uliambiwa ukikaa hapo kaa kwa akili, usisubiri tu unachopewa, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ulipotia nia na kufanya, ukapoteza uaminifu, nafasi yako ikapotea. Inawezekana uliambiwa ili udumu kwenye ndoa unatakiwa kuwa mjanja mjanja, fanya na hivi na hivi na hivi. Ulivyo apply ujanja ulioambiwa umekufikisha pabaya, lakini alfajiri ya leo uko msaada wa Bwana. Shika na sadaka yako. Nataka twende mbele za Bwana. Kamwambie Mungu, kamwambie Mungu, kwanza omba toba. Mwambie Mungu, leo nimesikia kwa habari, kwa vita ya habari za njiani. Nilishasikia mengi, inawezekana yamenifanya niwe hivi nilivyo, yamenijengea woga, yamenijengea wasiwasi, yamenijengea hofu. Siwezi kupiga hatua. Kila nikitaka kupiga hatua nasikia sauti ya kushindwa. Kila nikitaka kupiga hatua nasikia sauti ya mtu aliyeniambia kwamba sitaweza. Kila nikisema ni leo nasikia mtu aliyeniambia hiyo ni gharama kubwa. Mwambie, Yesu, nimejua ya kwamba liko neno lako. Kuanzia leo ninaomba kila nitakalolifanya nilifanye kwa neno lako, maana ndani ya neno lako kuna nguvu ya kufanyika. Repo seketeria mantarabosaya riko robo shakataya mandoroboseke riko ria mandarapo sakaraboshanda rima karabo sheketeria manto. Yesu riko robo sakarabosika rikaria mandaraposaya. Tumesikia habari ya kwamba Bwana, iko vita ya habari za njiani. Tumekutana nayo, tumekutana nayo, tumekutana nayo kwenye ndoa, tumekutana nayo kwenye uchumi, tumekutana nayo kwenye malezi. Repo sakarabo rima kariamanda raposaya, tumekutana nazo. Yesu, tumewalea watoto wetu kwa yale tunayoelezwa na Google, tumewalea watoto wetu kwa yale ambayo mitandao inatuelekeza na si kwa namna ambavyo wewe unatuelekeza. Rikarabosakataya mandaraposaya reposikiria mandaraposaya reboshakataya mandorobosika. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema kwa ajili ya mambo yanayohusu maisha yetu, yale ambayo yamekufa tayari, yale ambayo hayajapiga hatua yako pale pale, na yale ambayo yamecheleweshwa yanaenda taratibu, yanaenda taratibu. Yesu turehemu, Yesu turehemu. Alfajiri ya leo tumejua ya kwamba tunaweza kufanya mambo yote kwa neno lako, tunaweza kufanya mambo yote kwa neno lako. Tunaomba nguvu ya neno lako kwenye mambo yanayohusu maisha yetu, maana ndani ya neno lako kuna nguvu ya kufanyika. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Karabo seketeria manda, mwambie Bwana kwamba ninaomba yote yanayohusu maisha yangu sasa niyafanye kama neno lako linavyosema, niende kama neno lako linavyosema, niende kama neno lako linavyosema, nichukue maamuzi sawasawa na neno lako, nichukue hatua sawasawa na neno lako. Ni maombi yetu alfajiri ya leo, ni maombi yetu alfajiri ya leo. Yale mambo yote yanayohusu maisha yetu, Yesu.
Yesu, Yesu. Ni nguvu ya neno lako kwenye hayo mambo, ni nguvu ya neno lako kwenye hayo mambo. Tufanye sawa sawa na neno lako, tuenende sawa sawa na neno lako, tuenende sawa sawa na neno lako, maana neno lako ni nguvu, hayatakwama, hayataishia njiani. Endelea kuomba. Ropo sakarabo shata remanda lapo sikarabo saya. Yesu, tunaomba kwa habari ya elimu ya watoto wetu, tunaomba kwa habari ya malezi, tunaomba kwa habari ya ndoa, tunaomba kwa habari ya biashara, tunaomba kwa habari ya uchumi, tunaomba kwa habari ya huduma, tunaomba kwa habari ya hatua, tunaomba kwa habari ya mambo mengi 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 yanayohusu maisha yetu. Sasa tumejua Bwana ya kwamba iko vita ya njiani ambayo imebeba habari za uongo. Tumejua ya kwamba iko vita ya njiani iliyobeba habari za uongo, na mwisho wake ni mbaya, na mwisho wake ni mauti. Ropo sakarabo saka remesheketelia manda. Neno lako ni uzima, neno lako ni uzima, likafufue hayo mambo yaliyokuwa yamekufa. Neno lako ni uzima, likafufue hayo mambo yaliyokuwa yamekufa. Ninaona huo uchumi ukifufuliwa, ninaona hayo mawazo, maono, mandoto na malengo yanafufuka. Ninaona mtu ambaye aliandika maono mengi kwenye notebook yake aliandika, ninaona akiwa anayafunua yakapate nguvu na uhai tena, yakapate nguvu na uhai tena. Sasa yakafanyike kwa neno la Bwana. Ulijitahidi kwa maneno ya watu hayajawa, ulijitahidi kwa ushauri wa watu hayajaenda. Yavalishe neno la Bwana kama vazi, neno la Bwana kama vazi, neno la Bwana kama vazi. Roposa karabo shata, kwa neno la Bwana kayafanye. Ropo sikilia manda. Ninaona mtu ambaye anasema ni mara nyingi nimeambiwa siwezi. Rudi msalabani, mwambie Mungu, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Inawezekana wewe ni Hana ambaye Penina alijua ya kwamba hautampata Samueli, lakini chukua hatua ya kurudi kwenye msalaba wa Bwana. Mwambie Mungu, Penina amesema, na wewe unasemaje kuhusu uzao? Repo shakata ya mando ropo sikilia manta ya bosaka repo sakarabosika rimanda rapaseketeli mando ropo sakarabaraboseke. Hayo mambo yakafanyike. Ninakuombea nguvu ya Bwana, ninakuombea nguvu ya Bwana, ukayaweze na kuyafanya, ukayaweze na kuyafanya. Na maadamu ndani ya neno lake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Ninaombea hayo mambo, usishindwe tena, usikwame njiani tena, yasife tena. Ninakuombea spidi ya kimbingu, ninakuombea spidi ya kimbingu, ninakuombea spidi ya kimbingu, ninakuombea spidi ya kimbingu katika yale yaliyocheleweshwa, katika yale yaliyochelewa. Ninakuombea spidi ya kimbingu, ukayafanye kwa bidii, ukayafanye kwa spidi ya mbinguni. Karabo seketelia manda ropo sakarabo shete rima karabo shanda ropo sakarabo shika. Tumeshika na sadaka Bwana Yesu, tunaziombea na hizi sadaka, tunaambatanisha na yale mambo yanayohusu maisha yetu, yale yaliyokuwa yamecheleweshwa, yale yaliyokuwa hayapigi hatua, na yale yaliyokuwa yamekufa kwa sababu ya habari za njiani. Yesu, tunaziambatanisha na hizi sadaka, yakapate spidi kwa damu ya Yesu, yakapate spidi kwa damu ya Yesu, yakapiga hatua kwa jina la Yesu, yakafufuke na yakawe hai tena kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Yesu, asante kwa ajili ya neema yako.
Yesu, asante kwa ajili ya damu yako inayonena mema kwa ajili yetu e Bwana. Yesu, asante kwa namna ambavyo unapigana vita zetu mara zote. Yesu, asante kwa kuwa tumejua ya kwamba iko vita ya habari za njiani, na lengo la adui ni kuhakikisha ya kwamba hatupigi hatua wala hatusogei. Lakini sasa tumejua yote tunayoyafanya tunatakiwa kufanya sawasawa na neno lako linavyosema. Karabosheketelia mantarabosika. Asante kwa ajili ya alfajiri ya leo e Bwana. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanaendelea kukutolea wewe, zilizoambatanishwa na machozi yao, zilizoambatanishwa na mahitaji yao, zilizoambatanishwa na mambo mengi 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 e Bwana, ukayasome hayo na kuwakumbuka na kuwajibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Siku ya leo ikawe ni siku ya baraka yao, siku ya leo ikawe ni siku ya amani yao. Amani yako Yesu ikawe nyingi kwao wanapoelekea makazini. Ninauliza baraka zao za kutoka na kuingia, ninauliza baraka za mikono yao, ninauliza baraka za miguu yao, ninauliza baraka zao e Bwana, wakalindwe na wao na watoto wao, wakalindwe wao na chochote wanachokigusa kwa mikono yao, kikazae moja kwa mia, kikazae moja kwa mia katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo na siku ya kesho tunaikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, endelea kutuhudumia kwenye hii madhabahu, usituache wala kutupungukia, na yote kwa yote utukufu tunakurudishia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Ungemshangilia Mungu hapo ulipo, na kama unasikia ndani yako kumshukuru Mungu kwa sadaka, toa sadaka yako ya shukrani, endelea kumwambia Mungu asante. Amini ya kwamba Mungu amekupa maarifa haya. Kuna mahali anakuvusha, kuna mahali anakupeleka. Maarifa haya hayatakuacha jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kukukumbusha, tuma sadaka yako kwa namba hizo zinazopita. Ulikuwa na mimi Mwalimu Skola Mbilinyi kwenye kipindi hichi cha alfajiri, na kwa neema ya Mungu kesho tutaendelea. Mungu akubariki sana. Usisahau kujisajili kwa ajili ya kambi ya kiroho msimu wa 4. Usajili unaendelea. Tupigie simu, tutakusajili. Karibu ofisini hapa Sinza Mapambano, tutakusajili. Na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe na siku njema yenye baraka. Amen, amen, amen.